Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ukuaji wa kiroho, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tupo na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa Robert Kenzo Atsushi. Robert ni mtoto wa Kenzo Atsushi. Uzoefu wa kwanza wa unyakuo akiwa nchini Hungary. Niliondoka Marekani ili kufanya kazi huko Hungaria na nikaishia kukaa na kuishi huko. Mimi ni mwana wa Kenzo Atsushi. Aliniinua katika njia nyembamba ya utakatifu. Shetani amepigana siku zote ili kuharibu familia hii. Baba yangu aliahidi kwamba familia ya Atsushi ingemtumikia Mungu maisha yao yote. Baba yangu alifunga na kuomba siku 3 kwa Mungu na akaomba kwamba washiriki wa ukoo wa Atsushi wasirudi nyuma. Nafsi zetu zilikabidhiwa kwa Mungu tulipozaliwa. Ibilisi angeweza kugusa mwili lakini sio roho zetu. Baba yangu hata alifanya agano hili na hakuacha kuombea familia. Alijua kwamba shetani angetaka kuzuia tamaa yake. Kila kitu baba yangu alisema kilikuwa muhimu. Ushauri wake niliusikiliza na kuutii. Ana uzoefu zaidi maishani, kwa hiyo alidai mengi ya watoto wake tulipofanya mambo yasiyopendeza. Alipotuomba tufanye chochote, hakubembeleza. Alisema kwa wajibu wa kila mtoto ni kutii. Hakuwahi kusema asante au kutusifu. Alituambia kwamba hatujazaliwa ili kuinuliwa. Mimi na kaka yangu tulipomuita jina lake, hakukatisha alichokuwa kikifanya. Hakutuangalia, alisema tunaweza kuzungumza. Anasikiliza na akaendelea kufanya kazi yake. Nilipokerwa na kuchelewa kwake kunijibu, niliuliza, kwa nini unachukua muda mrefu? Hakunijibu. Aliendelea kufanya kazi zake pale nyumbani hadi nilipochoka kupiga kelele. Baada ya kuacha kupiga simu masaa machache yaliyopita, nilikuwa tayari nimesahau. Akanisogelea na kuniambia, mwanangu, jifunze kuvumilia, jifunze kusubiri. Uwe na subira. Mimi si mtumwa wako. Mimi ni baba yako. Usipomheshimu baba yako, hautaweza kumheshimu Mungu. Baba yangu aliniomba nimsaidie kupaka rangi nyumba na alinifundisha kwa kuniruhusu kupaka rangi nyumba, na nilipomaliza alisema, ninatambua kipaji chako, lakini alikosoa sehemu ya upande ambao nilisahau kupaka rangi. Alisema, usifanye jambo lolote kwa nusu. Unapokuwa njiani usiende nusu kati. Jitahidi kufikia mwisho wake. Jaribu kuwa mtoto mkamilifu mbele za Mungu kama vile Mungu alivyomwagiza Ibrahim. Nilikuwa mtoto, nilianza kulia na kusema, sifanyi chochote sawa. Alisema, hivi ndivyo Mungu anavyopendezwa, kutoka kwa unyonge, kutoka kwa wale wanaolia kwa magoti ya uchini. Mtu anasema, nafanya hivi, anahitaji kujifunza. Mwanadamu anapaswa kutambua kwamba bila Mungu yeye si kitu na kwamba anamhitaji Mungu amsaidie. Mwanangu, nina uhakika hilo litaboresha utendaji kazi wako. Siku moja nilifeli darasa la 4 na niliporudi nyumbani nilikuwa na hasira sana. Nilianza kupiga milango na kuta. Baba yangu alisema, kimya, kwa nini kufanya hivyo? Utaharibu mlango na ukuta. Haupaswi kutulaumu kwa kufeli kwako. Ikiwa kuna mtu yeyote mwenye hatia, ni wewe ambaye hukusoma. Yote hayo yalikuwa na maana kwangu kuwajibika kwa maisha yangu. Kuchukua dhambi na wajibu wetu mbele za Mungu na sio kuwalaumu watu kwa kushindwa kwetu. Nilianza kusoma kwa bidii na nikapata alama 8 kati ya 10. Nilifika nyumbani kwa furaha. Baba yangu alisema, umepata matokeo mazuri, unaweza kuwa bora zaidi. Umepata alama 8 kwa sababu ya majibu yasiyo sahihi kwa baadhi ya maswali. Jifunze maswali hayo na uone ni wapi ulipokosea ili wakati mwingine usifanye makosa sawa. Jifunze kuwa hodari katika kushindwa. Hayo ndiyo maendeleo. Baba yangu alikuwa wa ajabu. Alikuwa akinifundisha neno kupitia mambo mepesi maishani. Aliwasifu manabii wakuu wa Biblia. Akanitia moyo kuwa kama wao. Moyo wangu ulichoma kuwa kama wanaume hawa. Nilijua baba yangu aliwasifu sana manabii wa Biblia. Nilitaka kuwa kama wanaume hawa ili kupokea sifa kutoka kwa baba yangu. Leo ninaelewa kwamba kama vile mtoto mwenye umri wa miaka 7 alivyojitahidi kumpendeza baba yake na kutaka kuwa kama manabii ili kuvutia macho yake. Ilinifundisha kutaja uangalifu wa Mungu kwa kufanya lolote ambalo Bwana Yesu na mitume wake walifanya. Baba yangu aliacha urithi wake wa kiroho ambao sasa alimkabidhi mwana wake. Aliacha urithi wake wa uaminifu kwa kanisa. Alikufa mnamo Juni 2, 2016. Miezi michache baadaye, uzoefu wake wa 9 wa kunyakuliwa. Tayari nilikuwa nimempoteza kaka yangu katika mkasa ule wa bahati mbaya wa lori lililoharibu nyumba yetu. Kisha mama yangu naye akafa, na mwisho baba yangu. Kwa mujibu wa uchunguzi wa matibabu ni kutokana na kushindwa kwa viungo vingi. Na baba yangu alikufa usingizini. Alilala tu na hakuamka tena. Hakuhisi maumivu wakati wa kuondoka. Alinitayarisha kwa ajili ya kifo chake na sikukubali kwamba afe. Nilimwomba Mungu asimwache afe. Maombi yangu yalikuwa bure, hayakuwa yakilingana na mapenzi ya Mungu. Tatizo letu ni kutokukubali Mungu anaposema hapana, na mapenzi yake huja kuyashinda mapenzi yetu. Baba yangu Kenzo aliniwekea kanuni hii: sitafanya mapenzi yako, acha ubinafsi. Jifunze kukubali ninachotaka. Ninajua kinachokufaa. Shetani alipigana na familia hii, na nilipokuwa mdogo nilianza kutembea na watu wapotovu. Baba yangu mwanzoni alinishauri nisitembee na watu hawa. Hakuwahi kunilazimisha na kuniruhusu kufanya chaguo ambalo lilinifanya niteseke. Shetani alinimiliki na kunifanya kuwa shoga. Mama yangu na mimi tulimtelekeza baba yangu. Shetani alitaka kumuumiza baba yangu na kusababisha uchungu mwingi kwa sababu huduma yake ilizidi kuwa kubwa jinsi isivyokuwa kawaida kila siku. Kuudhishwa kwake na tamaa za kimwili kuliuisha roho yake kwa kumleta karibu na uwepo wa Mungu. Baba yangu akawa rafiki wa Bwana Yesu na alimuona na kumkumbatia. Alizungumza na Bwana Yesu kibinafsi. Baba yangu hakuacha kusali kwa ajili ya familia yake, hata akiwa na maumivu na mateso mengi. Shetani alikuwa amemjeruhi mwili na roho yake, lakini roho yake ilikuwa na nguvu na alishinda vita hivi vilivyopigwa dhidi ya mfalme wa kuzimu. Alikubaliwa na Mungu na kukua katika neema kwa njia ambayo ishara za Roho Mtakatifu zilifuatana naye. Kila mtihani aliyoushinda ulimsongesha mbele katika ulimwengu wa roho, na hilo liliwasumbua mapepo. Mama yangu na mimi tulirudi nyumbani kwa baba yangu. Tulirudi kwenye kanisa la baba yangu na lilipatanishwa na Bwana Yesu. Kusudi langu lilikuwa kuwa kama baba yangu, mtu aliyetumiwa na Mungu. Mtoto wa miaka 12 aitwaye Adam alikuwa katika huduma ya baba yangu, akimwona baba yangu akifanya miujiza mingi. Mtoto huyu aliangalia tabia ya baba yangu na kuanza kumuiga. Mtoto huyu aliomba vya kutosha kutumika kama baba yangu. Leo ana umri wa miaka 23, ni kijana anayetumiwa sana na Mungu. Baba yangu alikufa na kuacha wanafunzi wake. Niliona katika maono majina ya kaka Robinson, Barney, Justin na dada Aurel Carly. Wao ndio walengwa wanaofuata kwa mashambulizi ya mapepo, kwa kuwa wanachukua kufuata mfano wa baba yangu. Baba yangu hakupenda kuwa na deni lolote dukani au kwa jirani, lilimsumbua.
Kila mara alilipa deni lake kwa wakati. Siku zote alikuwa akishika wakati. Hilo ndilo alilojifunza kutoka kwa Mungu, kufika kila wakati kwa wakati ufaao. Baba yangu aliingia katika ulimwengu wa kiroho na ilionekana kuwa hakuwa katika ulimwengu huu. Mwili wake ulikuwa hapa, lakini roho yake iliunganishwa na Mungu. Ameunganishwa sana na mbingu hivi kwamba vitu vya dunia vilipoteza umuhimu wake. Hakujali bidhaa, utajiri haukuwa na thamani kwake. Nia yake ya kusafiri kwenda Italia, Ufaransa, Brazil, Argentina na Jamaica ilikuwa sehemu ya mpango wake wa mwaka 2018. Baba yangu hakuwa na ubaguzi dhidi ya kuhubiri katika makanisa tofauti. Haikuwa na maana kwake kama lingeweza kuwa kanisa potofu zaidi, ikiwa alitumiwa mwaliko hakukataa. Haya yote yalikuwa ni sehemu ya mkakati wake wa kukabiliana na shetani ndani ya himaya yake. Aliona uwezekano wa wokovu katika makanisa haya. Alitumaini kuwaokoa mateka wa ulimwengu huu wa giza. Wachungaji wengi walimchukia baba yangu, lakini hakuwaona kamwe kama maadui zake. Aliwaombea kwa Mungu awafungue macho. Wachungaji kadhaa waliomwalika baba yangu kuhubiri huduma zao walikuwa wamebadilika. Nguvu za Mungu zilidhihirika katika makanisa yao ambayo alialikwa kuhudumu. Wachungaji hawakuwa na budi ila kuhubiri kweli, wakiacha uongo walipoona nguvu halisi ya Mungu ikitenda kazi kupitia mahubiri ya baba yangu. Wakristo wengi katika kanisa la baba yangu wamekataa kwenda kwenye makanisa haya. Wanasema ulipo ufalme wa shetani, hatukanyagi miguu yetu kuchafua mavazi yetu. Wanafikiri wao ni watakatifu sana, wasichanganywe. Baba yangu alisema, ikiwa Bwana Yesu angewakaribia wenye dhambi, angefanya vivyo hivyo kwa ajili ya wokovu wao. Ikiwa katika kanisa Katoliki au la Budha au hata nyumba ya wachawi ilitumia mwaliko kwa baba yangu kuhubiri, alikubali kwa sababu aliona fursa ya kupata roho. Mwaliko wa kwanza wa baba yangu alipokea kuhubiri ulikuwa kwenye nyumba ya mwanamke mchawi. Mashetani alimsumbua mwanamke huyu ambaye aliwaita wachungaji kadhaa kumwombea. Kila mtu aliogopa na alikataa kupigana na nguvu za giza. Baba peke yake ndiye aliyekubali kumwombea. Picha za watakatifu zilianza kupasuka. Mwanamke huyo siku hiyo aliona nguvu za Mungu na akatoa maisha yake kwa kuwa mshiriki wa kanisa lake. Alikuwa mmoja wa wanawake wanaosali sana. Wachungaji wangemwambia baba yangu ikiwa aliogopa majeshi ya mapepo yangemuua. Akajibu kwamba anamwogopa tu yule ambaye ana uwezo wa kutoa uhai na kuuchukua uhai na bado kutupwa motoni. Baba yangu alisema kwamba uamsho huu unaotabiriwa na wingi wa manabii ni uongo. Hili halifanyiki katika makanisa yasiyojali dhambi ambayo yaukana ulimwengu. Baba yangu aliwaambia kila mtu atafute uamsho wao binafsi katika maisha yao ya kila siku. Alisema, siamini katika uamsho wa pamoja, lakini ninaamini katika uamsho wa mtu binafsi. Ikiwa Mungu siku moja atasababisha nchi au ufufuo ulimwengu wote, ni Mungu ndiye anayejua hilo. Labda katika siku zijazo za mbali, wakati kanisa linamtafuta Mungu. Alisema tayari ameshuhudia uamsho katika kanisa dogo kwa sababu kila mtu alitimiza wajibu yake. Alijitakasa, aliukana ulimwengu na kusali katika nyumba zao. Walipofika kanisani, kila mmoja alikuja na cheche ya Roho Mtakatifu ndani yao. Kila cheche imekusanyika na kuwa moto. Hilo lilikuwa ni kanisa moja lililoanzisha uamsho katika jiji ambalo lilikuwa na zaidi ya makanisa 50 yaliyokufa. Moja liliingia kwenye uamsho wa kiroho huko. Baba yangu alisema, acha kunitegemea. Nitakufa na roho yule yule aliye ndani yangu ataendelea na wewe kufanya kazi. Mtegemee Roho Mtakatifu hadi leo, shughuli zako kanisani haziwezi kuisha. Baba yangu alikuwa jasiri dhidi ya mapepo. Alijua adui yake mkuu ni nani. Dhidi ya watu alikuwa mwema. Aliomba alfajiri kwa ajili ya watu. Alionekana kama nabii Yeremia.
Sipati hata siku moja bila kusoma Biblia na kuomba. Mawasiliano yangu na Bwana Yesu ndio msingi wa uhusiano wetu. Mahusiano ni maombi. Kuzungumza na Bwana Yesu ni kama uchumba wa kiroho wa bwana na bibi harusi. Ni kupitia uhusiano huu uliozaliwa na maombi ndipo upendo hukua na mwali wa ushirika kuongezeka. Nilianza kumpenda Bwana Yesu nilipoanza kuwasiliana naye. Bwana Yesu alikuja kunipenda na hakupoteza roho yangu kwa shetani. Alinionea wivu kwa ulimwengu na dhambi zake. Lazima nihisi uwepo wake wa faraja kila siku. Ninapopiga goti langu na kumwomba Bwana Yesu, wakati mwingine sijisikii uwepo wake na ninamlilia nikisema, najua yuko hapa, hata bila kuhisi uwepo wake. Hadi nihisi uwepo wake sitaacha kuomba. Ninajinyenyekesha ili kuhisi uwepo wake. Ninahitaji ili kuburudisha nafsi yangu. Jangwa la maisha yangu na lichanue maua. Ninasisitiza, usiondoe roho yako kutoka kwangu na kamwe usiondoe uwepo wako. Roho wake Mtakatifu alinitembelea na kujaza chombo hichi mafuta yake. Ndugu, inabidi usisitize maombi ili uweze kupata uwepo wa Mungu. Haijalishi inachukua muda gani, nina hakika utamgusa yule anayejinyenyekesha kwa uwepo wake. Nimekuwa nikiomba kwa masaa 3 kuhisi uwepo huu hadi aliponigusa kwa wema mkubwa ukavamia nafsi yangu. Mkono wake ulikuwa moyoni mwangu, nilihisi joto lisilo la kawaida ndani ya nafsi yangu. Huu ni upendo wa kweli, mawasiliano ya kweli ya mwanadamu na Mungu. Hakuna kinachofanyika kwa maombi rahisi. Maombi yanapaswa kuja na msisitizo. Lazima kuwe na shauku ya kuhisi mguso wake, kumbatio lake na kuomba kuwa na mawasiliano hayo naye. Hilo kwangu ndilo la thamani zaidi katika ulimwengu huu. Bwana Yesu aliniambia, nakupenda sana Robert, fahamu hili. Nataka uwe mtu mkuu wa Mungu. Liambie kanisa kwamba ninawapenda watoto wangu wote. Nitayabeba majina yao yaliyochorwa moyoni mwangu. Mwanzoni mwa huduma yake baba yangu alimwokoa mtoto kutoka barabarani. Alimpeleka kwenye kituo cha watoto yatima ambacho alikianzisha kwa kujitolea sana. Mtoto huyu alimwita baba na aliteseka sana kutokana na kifo chake. Kabla ya baba yangu kufa, alilisihi kanisa lisiache kuhubiri kweli. Huu ndio ulikuwa wasiwasi wake mkubwa kabla hajafa. Baba yangu alipozeeka, alipokea msaada kutoka kwa malaika ambao hawakuwa katika huduma yake alipokuwa bado kijana. Baba yangu alikuwa mnyenyekevu na mara zote aliketi kwenye viti vya mwisho vya kanisa. Hakuwa kama wale walikuwa na vyeo muhimu waliokaa safu za mbele. Neno la Mungu linasema walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hakuwa na nafasi na hakuna mtu aliyemtazama. Hakutambuliwa kama mtu wa Mungu licha ya kuishi maisha matakatifu. Kwa kanisa alikuwa mshiriki asiye na maana. Baada ya baba yangu kuukana ulimwengu, alikaa miaka 4 akiomba kila siku bila kukoma na akapokea mamlaka kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Katika miaka 8 mamlaka yake iliongezeka maradufu. Katika miaka 12 alikuwa na nguvu zaidi. Kabla ya miaka 4 ya maombi ya utakaso, baba yangu hakuwa na mamlaka. Alikuwa mtu wa kawaida sana. Mungu alimuinua baba yangu katika kanisa la mchungaji wake alikoanzia. Alitumika kuliko mchungaji wake na kusababisha mshangao kwa wengi waliomdharau. Mtu asiye na cheo katika kanisa ana mamlaka zaidi ya mchungaji wake. Wakati mtu aliyekuwa na jeshi la mapepo alipoanguka katika udhihirisho, mchungaji hakuweza kuwatoa pepo hao, wala kuna mtu mwingine wa kanisa. Kwa amri moja tu ya baba yangu alipiga pigo moja na kumfukuza jeshi hilo. Hakujikuza kwa kuinuliwa na Mungu. Alijipunguza, lakini Mungu aliona inafaa kumfanya mkuu mbele ya watu wote. Baba yangu daima alikuwa mtu tofauti na kila mtu mwingine. Alikuwa mnyenyekevu na mwenye upendo. Ikiwa alikuwa na mamlaka zaidi katika kanisa la mchungaji wake alikoanzia, ni kwa sababu alijitokeza kati ya umati akivutia usikivu wa Bwana Yesu.
Alivuta macho ya Mungu kwake kupitia mitazamo yake ya unyenyekevu. Baba yangu alikuwa mfano hai wa huduma yake na alisafiri katika nchi nyingi na kamwe hakuhitaji mkalimani. Roho Mtakatifu angechukua kinywa chake na kuzungumza lugha ya nchi ambayo alikuwa anafanya utume. Nilipatanishwa na Bwana Yesu na nilikuwa nimerudi kwenye kanisa la baba yangu. Niliomba zawadi ya Mungu na sikupokea chochote. Kutumiwa na Mungu haikuwa rahisi. Nilikuwa na mapepo mengi ingawa nilikuwa mtoto wa mtu wa Mungu ambaye alikuwa na huduma yenye nguvu na kutoa mapepo. Nilikuwa pamoja na majeshi ya mapepo. Baba yangu hakukaa kanisani ili kutatua tatizo langu. Alisafiri sana akifanya utume wa Mungu. Ilinibidi nijikomboe kutoka kwa mapepo haya kwa kupigana peke yangu, kuomba na kufunga. Na katika ndoto nilijiona nimesimama kama sanamu na Bwana Yesu aliingiza mkono wake katikati ya kifua changu na kuwatoa mapepo kutoka kwenye mwili wangu na kuwaamuru wasirudi tena. Nilimwona Bwana Yesu akivuta baadhi ya mapepo 50 ndani yangu. Alizing'oa kutoka ndani yangu. Haya mapepo 50 ya jeshi yalikuwa ndio ya mwisho ambayo yalikuwa ndani yangu. Katika ndoto sikuona uso wa Bwana Yesu kwa sababu ya mng'ao uso wake. Niliweza tu kuona mwili wake. Alisema, mashetani hao wenyeji ndio wakaaji wa mwisho wa nyumba hii. Huku walifika kanisani na jeshi la mapepo, na hawa mapepo 50 ndio walikuwa wamebaki. Kile Bwana Yesu alichofukuza tayari kilikuwa ni ushindi. Wakati pepo hawa walikuwa ndani ya mwili wangu wakifanya karamu na kufanya fujo kuzunguka nyumba, nilifadhaika. Niliota ndoto mbaya, kukosa usingizi, na nilitamani kujiua. Tamaa ya kuwa shoga tena ilikuwa na nguvu. Ndiyo maana nilichelewa kuoa na bado nikalazimika kumsubiri Mungu aniandalie mwanamke sawasawa na moyo wake. Katika ndoto niliona wale mapepo 50 wameketi kwenye viti vya mkono. Walikuwa wamekaa sehemu mbalimbali ndani ya mwili wangu. Mmoja alikuwa na kiti chake cha juu ndani ya kichwa changu, mwingine alikuwa amekaa ndani ya moyo wangu. Wengine walikuwa wamepiga magoti kwenye paja, mkono, mgongo na tumboni kwangu, hata katika sehemu za siri ambapo ilikuwa inanifanya nijisikie kuwatamani wanawake. Naomba msamaha kwa ndugu kwa kusema hivi. Ilikuwa njia ya heshima zaidi niliyopaswa kueleza. Ni nani wa kiroho ataelewa? Kulikuwa na mapepo ndani, viti vyao vya enzi vilikuwa ndani kabisa ya nafsi yangu. Sikuweza kuwaona kwa sababu walikuwa sehemu za siri. Maono yangu katika ndoto niliona viti vya enzi kwa mbali. Maono yangu yalifika mwilini mwangu pale pepo walipokuwa. Wale walioishi katika nafsi yangu walikuwa mbali na kufikia macho yangu. Bwana Yesu alinisafisha na kila kitu, akawashusha na kumaliza karamu. Baada ya ndoto hiyo, nilitumia mwaka kupitia taratibu za utakaso. Kuna watu walivunja dhambi jana na kutaka kuwa na uhusiano wa kiroho na Mungu leo, lakini hawako huru kabisa. Ikiwa singezama katika ukahaba na kutokumtii baba yangu, nisingepitia mchakato mrefu wa ukombozi. Yoyote aliye katika njia ya Bwana Yesu asirudi nyuma, ili maisha yake ya kiroho yasiwe makazi ya mashetani. Mwaka mmoja baada ya ukombozi wangu nilianza kutaka zawadi, lakini sikuzipokea. Bwana Yesu alinitokea katika ndoto kama wakati mwingine, uso wake uliangaza, akasema, njoo pamoja nami. Niliandamana naye hadi kwenye mlango wa tanuru ya moto, naye akasema, piteni katika tanuru hii mpaka mwisho wa kutakaswa. Nikasema, sitaki, naogopa kufa. Alisema, uchaguo ni wako. Takaswa kwa moto kwa ajili ya wokovu wako, au kutakaswa kwa moto wa jehanamu kwa ajili ya hukumu yako. Hapo moto utateketeza dhambi zako milele na kamwe usiwe na ukombozi. Niliingia kwenye tanuru hilo na nilihisi joto likinichoma mwilini. Minyoo ya dhambi ilikuwa ndani yangu ilianguka chini. Hakuna nywele kwenye mwili wangu iliyoharibika na nilikuwa na hisia za maumivu ya kuchomwa. Kisha nilifika mwisho wa tanuru hilo bila kusikia maumivu yoyote. Bwana Yesu alisema, maumivu hayo uliyoyasikia ni kwa sababu ya minyoo ya dhambi.
Moto haukukuunguza, bali uovu uliokuwa ndani yako. Wakati dhambi iliunganishwa na maisha yako ya kiroho, nafsi yako ilihisi maumivu ya uharibifu wa dhambi. Sasa uovu huo haujaunganishwa na nafsi yako, tanuru haitakuletea maumivu. Nilianza kuelewa kwa nini watu wanateseka na moto wa kuzimu. Moto wa kuzimu unaathiri moja kwa moja dhambi za watu, dhambi ambazo watu hubeba wanapokufa. Nafsi zao zimeunganishwa na dhambi. Wanauhisi maumivu makali, na moto wa kuzimu unalisha dhambi ambayo imejikita katika nafsi zao. Ni kama moto unaolisha mafuta ambayo hayazimwi kamwe. Wale walio huru kutokana na kuni za kuzimu, ambayo ni dhambi, kamwe hawatapigwa na moto huo. Baada ya kuota ndoto hii, nilikuja kuelewa ni kwa nini kilikuwepo kilichonitokea. Siku chache baadaye, Bwana Yesu alionekana katika ndoto yangu. Nilikuwa nimevaa nguo nyeupe yenye madoa meusi yaliyotapakaa pembeni yake. Bwana Yesu alinichukulia chupa iliyokuwa na mafuta na kuanza kuinyunyiza kwenye nguo zangu. Madoa hayo meusi hayakufutika mara moja. Walikuwa wakisafisha, wakawa vivuli vya madoa nyepesi. Matangazo meusi yalitoka kuwa kahawia, kisha Bwana Yesu aliendelea kutupa mafuta hayo kwenye vazi yangu, hatimaye yalikuwa meupe. Mafuta hayo yana athari ya wakala wa utakaso. Bwana Yesu alisema, sasa mavazi yenu ni safi. Jihadharini msiyachafue. Bibi harusi wangu ninayemtafuta lazima awe amevaa mavazi meupe. Licha ya ukombozi wangu, bado nilikuwa na maumivu ya zamani na dhambi zilizofichwa ambazo sikuungama. Nilifunga, nilijinyenyekesha kwa kuomba ili kusahau dhambi hizi. Ilibidi niwaachilie msamaha wale wote walioniumiza nilipokuwa katika ukahaba. Huo ndio ulikuwa utakaso wa mwisho nilioupata. Nilikaa mwaka mmoja nikipitia mchakato wa utakaso, na nilipoanza kuomba mwaka mwingine, Bwana Yesu alianza kumimina zawadi zake. Katika yote kulikuwa na miaka 3 ya maombi bila kukoma. Sikukata tamaa kujaribu kumkaribia Mungu. Nilipokea zawadi nilizozitaka sana. Baba yangu alipokuwa akisafiri, nilimsaidia makamu wake wa rais kanisani. Mke wangu akiwa amelala, sauti iliniambia, leo nitakunyakua. Sekunde chache baadaye, roho yangu ilikuwa imesimama chumbani, sakafu ilifunguka na nikaanza kushuka chini. Nilipofika karibu na sakafu, sakafu hiyo ilikuwa inaunguza miguu yangu na kuifanya miguu yangu kuwa na moshi na kuwaka. Sikuhisi chochote. Nilikumbuka maneno ya Bwana Yesu, moto hauwezi kuwateketeza wale ambao hawana dhambi. Nilitoka jasho tu mahali pale, kwani palikuwa na joto kali. Nilisikia harufu ya nyama iliyoungua na mafuta yanayochemka kutoka kwenye kikaangio. Nilianza kuingia humo ndani. Neema ya Mungu ilinifunika na mapepo yakapita na hawakuniona. Nilishangazwa na mwendo wa mapepo na niliamua kuwafuata. Niliona pepo aina mbalimbali. Pepo wenye mbawa, wasio na mbawa, wenye vichwa viwili, mita 3, mapepo wenye tumbo la mamba, tigers, mbwa, ndege. Wengine walikuwa na magamba ya samaki. Nilifuata nyuma yao ambapo walikusanyika katika mkutano. Mtu mweusi akaketi kati yao na kusema, tusherekee. Niliona bia, vodka, tequila, divai na vileo vyote. Nyama zilizokuwa mezani ni za roho. Kulikuwa na miguu, mikono, macho na vipande vya nyama ya binadamu. Walisherekea kwa furaha kubwa na kuzimu ilikuwa ikiadhimisha siku 3 bila mwisho. Shetani aliamuru sikukuu hiyo akisema, sifurahii ninapopoteza roho mbinguni. Ninachukia mtu anapokufa katika haki. Lakini leo ni tofauti. Tunakumbuka kifo cha mtu mwadilifu aliyekufa na katika ufalme wa mbinguni. Tulijaribu kuipata nafsi hiyo, tulifanya mikutano kadhaa ili kumtenganisha, tulipoteza nafsi hiyo, lakini tutashinda mamilioni ya roho. Bila mtu huyu katika njia yetu, kila kitu kitakuwa rahisi.
Leo sisi tunaadhimisha siku tatu ya kifo cha Kenzo Atsushi, adui yetu aliyetusumbua. Mradi wetu wa uharibifu utazinduliwa katika kanisa lake ambalo limebaki na waaminifu wa ukweli. Siku za huduma hii zimekaribia. Nilisikiliza yote yaliyosemwa kwenye mkutano huo wa mwisho. Moyo wangu ulihuzunika kwa maneno hayo. Baba yangu alichukua miaka kujenga kanisa kubwa, sasa mradi wake wote uko hatarini kuharibiwa. Mapepo ya Pentekoste ya uongo. Sipendi kamwe kumiliki wanyama, miili ya wanadamu tu. Ninapenda moto wa ajabu ndani ya makanisa. Mahali ambapo hakuna utakatifu nipo pale. Ninafurahi kuwa sehemu ya Pentekoste ya uongo. Niko katika machafuko yote. Ninavutiwa mahali penye mabishano na vikundi vilivyoundwa makanisani kumsema vibaya ndugu. Nimetengeneza nakala zetu nyingi ndani ya makanisa. Nina ufanisi gani? Shetani akasema, huduma kuu ni nani anayefuata? Pepo mwingine akasimama na kusema, mimi niko pamoja na jeshi ambalo linakaa katika waumini kadhaa. Tunaweka miali midogo ya moto ndani yao ili kuwadanganya wafikiri Roho Mtakatifu amewajilia. Wengi tayari ni wagonjwa wa kiroho. Akitupatia nafasi kufanya kazi katika maisha yao, tutaingia katika maeneo mbalimbali ya maisha yao binafsi kwa njia ya kumiliki na kusababisha vifo vyao vya kiroho. Hawajawahi kuhisi uwepo wa Mungu wao. Hawakuwa na hisia dhidi ya dhambi. Hawana toba kwa ajili ya matendo yao. Mioyo yao haitavunjika kulia mbele za Mungu. Tutaiweka mioyo yao kama jiwe tutakapokaa ndani yao. Kwa njia ya uongo na mafundisho ya uongo ya mapepo, tuna watu. Mtu yoyote anayefungua mioyo yao kwa mafundisho yetu, tutaingia mioyoni mwao pamoja na lile neno lililotolewa. Wanaipokea ile mbegu iliyopandwa mioyoni mwao. Neno letu pia mpokee mwenye nalo. Kila siku wanaugua kadiri wanavyozidi kula uzushi wetu, ndivyo wanavyopoteza maisha yao ya ukweli. Tunakaa ndani yao na kunyonya upako mdogo uliobaki na kusababisha usumbufu katika roho. Hawasikii tena raha hiyo wa kusali, wala hawamo katika nyumba ya Mungu wao wanaoabudu jina lake. Wanapendelea kukaa majumbani mwao. Tunasababisha matatizo ya kiakili ndani yao. Pepo wadole gumba wanakaa ndani ya akili zao kusababisha unyongofu na kuacha wazimu wa kujiua. Tulitahadharishwa juu ya Mkristo miongoni mwao, yeye huosha mavazi yake kila siku katika damu ya mwanakondoo. Amekataa dhambi kila siku. Anatakasa maisha yake ya kiroho ambayo yanang'aa kwa sababu ya utakaso wake. Hasikilizi mafundisho yetu kama tunajaribu kumshawishi kuamini mafundisho yetu ya uongo. Amepiga vita uzushi wetu ndani ya kanisa, na wengi waliokuwa wagonjwa wa kiroho kwa sababu ya theolojia yetu iliponywa kiroho kama wanafunzi wa Yesu. Nafsi zao zimerejeshwa kupitia ukweli unaotokezea uzimani. Mkristo huyu ni tatizo kwetu. Haipiti siku bila yeye kuomba. Daima anasoma neno na kujitakasa. Yeye hanywi kutoka katika vyanzo vyetu vichafu vya mafundisho vinavyoharibu madhabahu zao. Wale waliokunywa mafundisho yetu tayari wamepagawa. Mapepo yetu yanakaa ndani yao. Mchungaji mmoja alikuwa na mapepo 90 yaliyokuwa yanakaa ndani yake. Mwaka mmoja tulileta mapepo 200 kukaa ndani yake. Yeye ni dhaifu, hawezi kuongoza kundi. Yeye ni mwenye kupenda mali. Tayari tunatawala maisha yake yote. Alikuwa mtakatifu, lakini mawasiliano yake na manabii wa uongo yalimfanya aathiriwe na mafundisho yao ya uongo, yakichafua maisha yake ya kiroho, yakivunja njia yake katika maisha yake. Sasa pepo anakaa ndani yake, juu ya mwili wake, akijilisha nafsi yake na hisia zake. Katika makanisa ambayo hakuna ukweli wa Mungu wao wanaangamia. Wengi tayari wameingiliwa na mapepo. Wachungaji wao hawana mamlaka ya kuwakomboa kondoo wao kwa sababu wao pia wamepagawa na ni lazima wakombolewe.
Shetani alisema, hongera kwa ushindi. Nitatoa thawabu kwa wale wanaoangusha watakatifu waliosimama. Wakishindwa utalipa gharama kubwa ukifika kuzimu. Nilimaliza kusikia maongezi yale na kutaka kutoka kuzimu. Nilianza kutembea, lakini kwa dakika chache lile kava lililokuwa limezuia mapepo kuniona lilitoweka. Pepo aliniona. Nilianza kukimbia. Alinifuata mbio na nilifika mwisho. Ibilisi alinitazama na kusema, umekwama hapa. Nilimnyoshea kidole na kusema, na kukemea kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pepo alicheka na kusema, hakuna mamlaka hapa katika ulimwengu wetu. Shetani pekee ndiyo mwenye mamlaka hapa. Niliendelea kukemea. Alinitazama na kuniambia, upo kwenye dunia yetu, huwezi kutushinda hapa. Mungu wako hayuko. Duniani unaweza kutuchoma, unichome moto sasa ukiweza. Yule shetani alinishika kwa nguvu na kusema, shetani atapenda kukuona, mwana wa mtu aliyetuumiza. Kabla ya kukupeleka kwa bosi, nina mshangao kwako. Yule pepo alinipeleka mahali nilipomuona mama Akemia. Nililia kumuona amefungwa minyororo na kuomba msaada. Wakati pepo huyo akitoa kicheko, moto ukamshika. Moto uliwaka mwilini mwake, alikimbia na kupiga kelele. Malaika alinitokea na kumtazama mama yangu akiwa kwenye moto na kusema, inatosha kwa udanganyifu. Yule mwanamke ambaye alikuwa mama yangu aligeuka kuwa pepo. Malaika alinyoosha upanga wake kwa pepo akakimbia. Malaika akasema, pepo huyu ni pepo anayebadilika. Anaweza kuchukua sura kama mtu, malaika au mnyama. Hili ni kundi maalum la mapepo wanaofanya kazi duniani kuwadanganya. Kumbuka mchawi wa Endori ambaye Sauli alishauriana naye. Mwanamke huyu alidanganywa na mmoja wa wale pepo wa ubadilishaji damu ambaye alichukua kuonekana kwa Nabii Samueli. Malaika alinishika mkono na tukapanda kwa mwendo wa kasi. Tulivuka ulimwengu na kufika angani. Nilitafakari paradiso nzuri, makao ya watakatifu ambayo yalitayarishwa. Umati wa watu wa vizazi kadhaa wamekusanyika katika ufalme huo. Nilikuwa upande wa pili wa mto ambao ulikuwa na maji yanayong'aa. Niliona umati wa watu wenye mavazi meupe wakisifu upande wa pili. Baba yangu Kenzo alikuwa amevaa mavazi meupe katikati ya waliokombolewa. Nilipomwona akiwa amevaa nguo za mbinguni, nilitaka kuvuka mto na kumkumbatia. Malaika hakuruhusu, akasema, kuvuka mto huo ina maana huwezi kurudi duniani. Huku ni kuvuka bila kurudi. Hii inakusudiwa tu kwa wale ambao wameokoka. Inaweza kukupeleka mahali pengine angani bila kulazimisha kuvuka mto. Nikamwambia malaika, je, kuna njia nyingine ya kufika ng'ambo ya pili kumwona baba yangu? Malaika akasema, ipo, lakini mkutano huu hauruhusiwi. Ni kumwona tu na kutoka hapa. Nilimtazama baba yangu, alikuwa mchanga tena mwenye sura ya miaka 20. Muunganisho wangu wa kiroho ulimtambua. Siwezi kueleza jinsi hii ilivyotokea. Nikana kwamba nilijua yule kijana ambaye alikuwa mdogo kuliko mimi ndiye alikuwa baba yangu. Malaika alisema, ni wakati wa kurudi. Nilipogundua nilikuwa nyumbani, mke wangu alikuwa amelala. Damu ya ukoo wa Atsushi ni ya wokovu. Kutoka kwa mti wa familia, kutoka kwa baba yangu kwenda mbele, watakuwa watu tofauti. Baada ya kunyakuliwa kwangu, nilirudi kwenye shughuli zangu katika nyumba ya Mungu na kutimiza ratiba zote za mwaliko. Mashetani waliniogopa sana kiasi kwamba nilifikia kiwango cha kiroho sawa na baba yangu. Mashetani waliokuwa wakikaa ndani ya Wakristo waliokuwa na roho za uovu walianza kunitesa. Ili wapata wote wanaomtumikia Mungu. Mashetani wanataka tuitumie miili yetu kuudhi na kusababisha Wakristo wanaopenda mabishano. Hatuwezi kusahau kwamba vita vyetu ni dhidi ya shetani. Sitasisitiza matusi, situmii muda wangu na mijadala, ninajua jinsi ya kutumia wakati wangu kuomba na kupata roho. Watu wanaojadili neno la Mungu hufungua nyufa kwa mali za mapepo. Wanatenda kwa njia hii kwa sababu wako katika mwili, wakimruhusu shetani kuingia katika udhaifu wao.
Katika mjadala hakuna mtu anayekubali kupoteza. Ninaweza kuthibitisha kwamba wawili hao hushindwa na shetani hushinda kwa hili. Najua ulimwengu wa kiroho. Ninajua jinsi shetani anavyotenda. Tulipoteza mshiriki katika huduma yetu kwa sababu ya kubishana. Aliingia kwenye mjadala na Mkristo mwingine kutoka kanisa lingine. Kijana huyo alimfuata. Ingawa alishinda mdahalo huo, bado alishindwa kwani adui aliiba amani yake. Ilimbidi aache huduma yetu kwa sababu ya manyanyaso ya mvulana huyo. Kitu cha ajabu kilitokea katika kanisa. Wakristo wawili walikuwa wakibishana na walifikia kiwango cha juu hata mmoja akamuua mwenzake na kukamatwa. Bwana Yesu alinionyesha katika maono mchungaji ambaye alitumika katika mikono ya Mungu hakuwa macho na alimpa shetani nafasi. Pepo mchafu alimshika na kuhamia kuishi ndani yake na kutawala maisha yake. Pepo huyu aliyewekwa ndani yake alianza kumnyonya upendo, amani, furaha, wema, upole, kiasi na imani. Matunda yote ya Roho aliyokuwa nayo maishani mwake yalichukuliwa na huyu mkaaji mpya wa kipepo wa mwilini mwake. Baada ya ono hili, shetani alinitokea mimi binafsi na kusema, nataka kumsaidia missionary Atsushi. Shetani alitengeneza sanamu ya watoto wa Kiafrika itokee na kusema, roho hizi zina thamani gani kwako? Je, uko tayari kuhatarisha maisha yako duni kwa ajili yao? Kumwaga damu yako na kukata kichwa kwa ajili yao? Watazame, ni masikini, ni wachafu, hawatawahi kukushukuru kwa kuwafanyia chochote. Unataka kufungua kanisa jipya, lakini watu wanaokataa mafundisho yako. Utateswa na kudhalilishwa na kondoo wako na hawatakubali maneno yako. Hata ukisema kweli kwa manufaa ya kila mjumbe, hawatakupongeza. Unajua kwa nini wanakufuru, wanahukumu na kukurushia mawe? Hawana upendo na mapenzi, hawana umoja na hawajui wajibu wa Mkristo wa kweli. Hata mimi ambaye ni malaika nilianguka, nilielewa neno kuliko wanavyojua wajibu wa Mkristo wa kweli. Makanisa haya leo hayajui jinsi ya kuwa Wakristo wa kweli. Nikasema, shetani anawadharau watu wa Mungu kwa kutokuwa na upendo. Moyo wako ni giza tupu lisilo na huruma. Kwako wewe maskini hawa si zaidi ya takataka za jamii. Lakini Bwana Yesu alimwaga damu yake ya thamani kwa ajili yao. Damu ya ufalme, safi na wa kimungu. Anaonyesha thamani kuu ya kila uhai duniani. Ikiwa kwa Bwana Yesu ni wa thamani, kwangu pia wana thamani na haya yote. Mimi ni nani hata niwadharau watu hao kama Bwana Yesu alikufa kwa ajili yao? Alimwaga damu yake kwa ajili yao. Kanisa ambalo baba yangu aliacha lilishambuliwa na makanisa kadhaa wakisema kwamba sisi ni dhehebu lililokithiri. Huduma hizi hukuwa kwa kuangamiza wengine na kushindania nasi kwa sababu ya matoleo yao. Hii haileti ushindi. Hakuna faida kwa Mungu. Walijaribu kuharibu huduma yetu ambayo baba yangu alianzisha na kushindwa. Mlango kutoka kuzimu hautashinda kamwe dhidi ya kazi hii. Nilifanya kazi katika huduma ya ukombozi na siku moja mwanamke alikuja kwetu kwa ajili ya ukombozi. Alikuwa amejaa mapepo. Alikuwa mgonjwa. Alichukua dawa za magonjwa mbalimbali na hakuna kilichotokea. Alikuwa katika makanisa kadhaa, pepo alijidhihirisha na kuuacha mwili wake. Bado alikuwa mgonjwa. Alipotembelea huduma yetu, roho waovu alilazimika kuondoka. Hatukutoa pepo. Ni yeye pekee aliongoka na kuponywa magonjwa. Roho Mtakatifu aliniletea ufunuo akisema, nalitoa pepo wa ugonjwa nikiwafanya wachukue magonjwa yao pamoja nao. Mwanamke huyu alikuwa huru kutoka kwa roho waovu. Hakuwahi kuwa na dalili zozote na kaachana na dawa hizo. Mwanamke mwingine aliyefika kanisani akiwa na saratani ya matiti, nikafanya maombi na Roho Mtakatifu akaniambia kuwa kuna pepo ndani ya tumbo la mwanamke yule. Pepo yule ni saizi ya cheri na aliwekwa mle ndani. Nilimfukuza pepo huyo na saratani ikatoweka. Watu ambao wamekusanyika katika huduma yetu wamebarikiwa.
Sio majina ya madhehebu yaliyokoka. Ni kwamba katika huduma yetu watu wana kifuniko cha kiroho. Wanaume wanaishi kwa magoti wakiombea watu wa kanisa hili. Wanawake hufunga kwa ajili ya kazi hii. Hapa tunawafundisha watu injili ya asili ya ukweli, sio nakala za injili za upotovu. Mwanamume kutoka kanisa vuguvugu alilazimika kuhusu kutohisi uwepo wa Mungu. Aliomba kufanya mission na baba yangu akiwa bado hai. Alifundishwa na kutayarishwa kwa ajili ya misheni. Mtu huyu alijifunza maadili ya kiroho ni nini. Alirudi kwenye huduma yake na kufanya mabadiliko. Naye alikuwa kama njiti ya kiberiti iliyowasha moto wa Roho Mtakatifu wakati wa mavuno. Aliwaambia washiriki kuomba na kushinda roho. Makanisa yanayoongozwa na wanadamu na sio Mungu. Watu walipanda matoleo yao katika nchi kame, katika makanisa yanayofuata kanuni za kibinadamu. Hawajawahi kuona mabadiliko katika huduma yao. Watu walioenda kwenye huduma hizi za kibinadamu hawakuwa na nafasi ya kukua kiroho na kufanya kazi ya Mungu. Mchungaji wao alizika zawadi zao. Makanisa haya yanayotembea chini ya uongozi wa mtu huyo hayana Yesu kama Bwana wao. Ni sawa na Sauli ambaye aliacha mwelekeo wa Mungu na Roho Mtakatifu akamwacha. Ndugu waliohubiri dhidi ya dhambi katika makanisa haya walipata mateso na dhiki. Makanisa haya yanamwita Roho Mtakatifu, lakini haji kuwahukumu juu ya dhambi. Kuna makanisa yanasema Bwana Yesu yupo, lakini hayupo mahali ambapo uongo unahubiriwa. Ni lazima tuende katika kweli na kushinda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inayosadikisha. Ishara na maajabu ya kipepo. Kuna watu walisema, katika kanisa langu hatupaswi kutembea katika sheria za Mungu, bali tuna ishara na maajabu. Nilienda kwenye kanisa hilo kutembelea. Roho Mtakatifu aliniambia, mtu huyu analistaajabisha kanisa hili kwa sababu lina miujiza. Huu sio ushahidi wa injili ya kweli. Katika nyumba ya uchawi pia kuna tiba na unabii. Pepo hawa wadanganyifu wanaofanya ishara na uponyaji katika nyumba ya wachawi wanafanya kazi katika makanisa haya. Kama vile ninavyofanya kazi popote bila kuathiri majina tofauti ya madhehebu, hawa pepo wachafu hawaleti tofauti kati ya kituo cha umizimu na kanisa lililoanguka. Sio mimi. Kama vile ninavyofanya kazi popote bila kuathiri majina tofauti ya madhehebu, hawa pepo wachafu hawaleti tofauti kati ya kituo cha umizimu na kanisa lililoanguka. Wote hawaishi Injili na wanatumikia miungu mingine, sio mimi. Kumtumikia Bwana Yesu na neno lake hawanijui. Kama wangejua wangemtii mfalme wao. Wale wasiomtii mfalme ni kwa sababu yeye si sehemu ya ikulu yake na ni wa ufalme mwingine. Wanaitii Injili hii bila miiba, yani si Injili ya Bwana Yesu. Wao ni wa bwana mwingine. Kila mmoja huenenda katika sheria zilizoundwa na mabwana wake. Sifanyi maajabu yangu mahali ambapo hakuna toba, ambapo hakuna kilio katika unyonge na wokovu. Sijui, je, kuna thamani gani kwa mtu aliyepooza na kipofu kuponywa na bado kwenda kuzimu? Ni afadhali asiponywe kansa hiyo. Ni heri kutubu dhambi zako na kwenda mbinguni kuliko kuwa na afya njema na bado kufa katika dhambi zako na kwenda motoni. Huku mbinguni waliopooza wanatembea, wafu mabubu wanasema na viziwi wanasikia, wote wamerudishiwa. Baada ya mafunuo haya Bwana Yesu, nilienda nyumbani kwangu nikifikiria juu ya shida kubwa ya makanisa. Wachungaji ambao hawajali wokovu wa roho, kwao malipo yao yapo duniani. Makanisa ya uponyaji na mafanikio yamejaa. Watu wapo kwa ajili ya ustawi wao, hawatafuti wokovu. Alama za madhehebu haya zilikuwa maarufu kwa tiba na ishara. Madhehebu haya yajulikana na vyombo vya habari na kuwa kampuni kubwa yenye faida na kufanya biashara na neno la Mungu. Watu hawa wako katika ulimwengu wa fantasia wa Disney. 90% ya watu huchagua makanisa haya kwa sababu ya ahadi zao za uponyaji na mafanikio. Hii inaeleza jinsi mwili wao unavyotajwa na tamaa.
Kwa aina hiyo ya Injili inahubiriwa nchini Marekani, watu hawako huru kiukweli kutoka katika utumwa wa dhambi zao. Ukombozi kutoka kwa dhambi ni ukweli na sio uongo. Kinachookoa ni ukweli na neno. Upotoshaji wa Injili unaongoza kuzimu. Wahubiri hawa huwashinda watu kwa hotuba zao na kusema wao ni washindi, lakini maisha yao ya kiroho hayafaulu. Hawana risasi za kiroho walizopewa na Mungu. Hawana faida katika vita dhidi ya mashetani. Wanasema, shetani ameshindwa na chini ya miguu yetu. Tunakemea maovu yote kwa jina la Yesu. Maneno yake hayana athari kwa shetani. Maombi yake hayana nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Je, wanawezaje kumshinda shetani ikiwa tayari wameshindwa? Wafu hawapigani tena. Hata wakikemea pepo kwa jina la Yesu, yeye hasikii, kwa vile hawatambui kuwa ni kondoo wake. Bwana Yesu hana ushirikiano na bibi wa uovu kama huyo. Kondoo hutangatanga katika njia zilizopotea, wakiwafuata wachungaji hawa wa uongo. Wanadanganywa katika njia hiyo, wanafikiri kuwa ni ya kweli. Watu hawa hawana mamlaka, ambao pepo hawarudi nyuma kwao na hawaogopi. Kupata mamlaka katika ulimwengu wa kiroho si suala la kusema maneno matupu. Nilipitia mchakato. Bwana Yesu alikuwa na huduma yake ya miaka 3. Katika huduma yake duniani aliweza kuwatayarisha wanafunzi wake katika miaka hiyo 3. Ilinibidi kujiandaa kwa miaka 3. Tayari nilikuwa nimerudi kwa Bwana Yesu na bado nilikuwa dhaifu kiroho. Nilitaka kusaidia watu lakini sikuweza kujizuia. Nilitaka kujenga na nilikuwa najikwaa juu ya mawe. Nilihitaji msaada. Nilikuwa katika hali sawa na watu niliokuwa nikiwahubiri Injili. Sikuweza kumbeba mwenye dhambi mkononi mwangu. Miguu yangu haikuweza kustahimili uzito wa mwili wangu. Ilinibidi kuomba msaada wa kiroho na kujiimarisha. Nikiwa naomba, kuna mtu alinisaidia kwenye maombi, na mwanzoni msaada wangu ulikuwa kanisa. Bwana Yesu na mimi tulikuwa tunatambaa hadi nilipochukua hatua zangu za kwanza. Bwana Yesu alinitunza kama mtoto. Alinilisha maziwa, kisha akaanza kunipa chakula cha mtu mzima. Mtoto huyu alikuwa anakuwa katika Injili, sasa anaingia katika ukomavu wa kiroho. Bwana Yesu alianza kunipa majukumu, akanizidisha uzito wa majukumu hayo hatua kwa hatua. Ilikuwa mkombozi, ilinibidi kwanza nikabidhiwe. Baba yangu alizungumza juu ya vita vya kiroho vinavyofanywa dhidi ya wale wanaojitolea kumtumikia Mungu wa kweli na kuishi maisha ya maombi. Wakati wa miaka yangu 3 ya maandalizi ya huduma, ningekusanyika katika kanisa la baba yangu alipokuwa kwenye mission. Sikuachiliwa na nilitazama habari kwenye television. Mashetani wangeweza kuingia akilini mwangu na kufanya kiwanda cha roho waovu ndani ya kichwa changu na kutokeza katika kichwa changu mawazo mabaya, ukosefu wa adili na kutamani. Niliuogopa ulimwengu wa kiroho na udhaifu wa mwili wangu ulitaka kunitawala. Nilianza kuogopa mapepo. Imani yangu mara nyingi iliacha kuogopa. Sikuweza kudhibiti maisha yangu. Akili yangu iliyotawaliwa na mapepo ilinifanya nisitende hivi. Uasi wangu ndio ulionifanya nichukue hatua kuhusiana na maisha yangu. Nilitaka kuachilia, ikanibidi niache kutazama television ili kufunga mlango wa akili yangu. Baba yangu alizungumza mengi kuhusu uzoefu wa unyakuo. Kumsikiliza tayari kunajenga na kuwa na uzoefu kunajenga zaidi. Nilikuwa na furaha ya kuiona. Siishi Marekani, ilinibidi niondoke pale kwa maelekezo ya Mungu. Huduma ambayo Mungu aliikabidhi mkononi mwa baba yangu ilikuwa inakuwa na ilibidi wajenge kanisa kubwa zaidi. Makamu wa rais aliunda baraza la waamuzi ili kumsaidia katika utawala. Kwa kifo cha baba yangu, makamu wa rais Abraham alichukua nafasi ya urais. Alianza ujenzi wa kanisa jipya ambalo lilikuwa na nafasi kubwa ya kuchukua watu wengi zaidi ikilinganishwa na kanisa la zamani. Baraza lilipitisha mageuzi ili kupata roho zaidi, na kila kitu ambacho baba yangu alijenga kiliharibiwa hadi hata jina la kanisa lilibadilishwa. Makamu wa kanisa alikuwa mtu ambaye aliunga mkono mafundisho ya baba yangu.
Hakuweza kufanya chochote kuhifadhi kile alichopigania. Alisema kuwa kura nyingi za baraza ziliidhinisha mageuzi hayo. Ni yeye pekee aliyepiga kura kupinga mageuzi hayo. Rais Abraham alisema, ikiwa tutapiga kura dhidi ya mageuzi ya huduma yetu haitakubaliwa na tutapoteza wanachama wetu. Mkutano huo ambao shetani aliufanya kuzimu kuhusu mradi mpya ambao alikuwa anaenda kuanzisha katika kanisa ambalo baba yangu alilianzisha ulikuwa ukifanywa wakati huo. Yote yaliyopangwa kuzimu yalitimia duniani. Shauri la kuvutia vijana lilibadilisha ibada ya kusifu. Mafundisho yaliyozungumza juu ya utakatifu na kuhubiri dhidi ya dhambi yalibadilishwa na mafundisho ya theolojia ya ustawi. Walianzisha mafundisho yanayozungumzia familia, uchumba na ndoa. Nilihisi anguko la kiroho la huduma. Nilihuzunika sana kuona kanisa ambalo baba yangu aliliacha likiingia kwenye uharibifu wa kiroho. Ubaridi wa kiroho ulikuwa ukiingia polepole sana kuwa maisha ya kiroho ya washiriki. Shetani alikuwa akicheka kwa ajili ya ushindi wake. Baba yangu hakuniacha niwe rais kwa sababu nilikuwa dhaifu kiroho. Nilikuwa bado naanza na sikuwa tayari. Huduma aliyoanzisha ilidhoofika hatua kwa hatua. Dhambi ilianza kuingia kanisani. Hakukuwa na masahihisho, nidhamu au mawaidha tena. Binti yangu alizaliwa, Naomi Atsushi ndiyo mjukuu ambaye baba yangu alitamani kumwona, lakini hakuishi muda mrefu vya kutosha kuona kuzaliwa kwake. Atakuwa nabii mkuu duniani. Leo niko katika nchi nyingine, ninaishi Hungary. Mimi ni mwinjilisti kutoka kanisa dogo, nasubiri Bwana aniteue kuwa mchungaji. Mpe Yesu maisha yako wewe ambaye bado hujaokoka, hujui kumtumikia Mungu kwa maajabu ni nini. Wewe uliyerudi nyuma kwa sababu fulani, kama nilivyofanya zamani, rudi kwa Yesu. Asante kwa kusikiliza ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda inayofuata ya Robert Atsushi. Mungu akubariki.